Sasa wameingia katika ile nchi ya Kanaani
But they were there a very big city.
na wako kwenye mji mkubwa.
It's a big city, but it's also a precious city.
Ni mji mkubwa, lakini pia ni mji mzuri.
Hallelujah.
Haleluya!
But the Bible says all the gates of Jericho
Lakini Biblia inasema milango yote ya Yeriko yalikuwa yamefungwa,
were closed. And the Jericho, there were a very big wall.
na Yeriko ulikuwa na ukuta mkubwa sana
It was difficult for them to climb.
ambao ulikuwa ni mkubwa sana, ni mgumu sana wao kuupanda.
The way of going out, even coming out, coming in, all the gates were closed.
Namna ya kutoka nje au kuingia ndani, milango yote ilikuwa imefungwa
And there is a great wall.
na kulikuwa na ukuta mkubwa sana.
So no other way they can cross to take over the land.
Kwa hivyo hakuna namna watakuweza kuvuka na kuchukua ile nchi,
The city were complete closed.
na nchi ilikuwa imefungwa mazima,
And it was a big challenge to Joshua.
na ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa Joshua.
But see God what saw to that city.
Lakini angalia kile ambacho Mungu amekiona kwenye ule mji.
God is telling Joshua,
Mungu anamwambia Joshua,
Joshua is seeing all the gates are closed.
Joshua anaona milango yote imefungwa.
Joshua is seeing the big wall.
Joshua anaona ukuta mkubwa,
But God sees different because he has given him the promise.
lakini Mungu anaona tofauti, kwa sababu tayari ameshampa ahadi.
See, ladies and friend of mine, when you see the door are closed,
Rafiki zangu, unapoona milango imefungwa,
God see the doors are open.
Mungu yeye anaona milango iko wazi.
Hallelujah.
Haleluya!
Sometimes you may face the challenges and you see all the doors are closed.
Kwa wakati mwingine unaweza kukutana na changamoto ukaona milango yote imefungwa
You see the very big wall around.
na unaona ukuta mkubwa sana mbele yako,
There is no any way you can cross.
hakuna namna ya kuendelea mbele,
There is no any way you can get the breakthrough.
hauwezi ukaona mpenyo.
But you may see the doors closed.
Lakini leo ukaona milango imefungwa,
But God see the doors open.
lakini yeye Mungu anaona milango iko wazi.
Hallelujah.
Haleluya!
How are you going to see the door open?
Utaonaje milango imefunguliwa?
It is through the promise of God.
Ni kupitia ahadi za kimungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May God help us.
Mungu na atusaidie.
When you take the promise of God, you will see that challenges
Ukichukua ahadi za kimungu utaona hizo changamoto
the way God see.
namna Mungu anavyoziona.
Joshua see all the city of Jericho are closed.
Yoshua akaona mji wote wa Yeriko umefungwa,
But God see the door are open.
lakini yeye Mungu anaona milango iko wazi.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The same applied to our life.
Ndivyo inavyokuwa hata katika maisha yetu.
Sometimes we are facing difficult and challenges in life.
Wakati mwingine tunakutana na magumu na changamoto katika maisha.
We don't see doors are open.
Tunaona milango imefungwa.
We don't see doors are open.
Tunaona milango imefungwa.
We don't see doors are open.
Hatuoni milango ikiwa wazi.
But let me tell you, if you don't see doors are open,
Lakini ngoja nikwambie, la kama hauoni milango imefunguliwa,
God see that doors are already open.
yeye Mungu anaona hiyo milango imefunguliwa.
It is up to you to believe.
Ni juu yako kuamini
You just see the way God sees.
kwamba uone namna Mungu anavyoona.
See that challenge the way God sees the challenges.
Ona hizo changamoto zako kama Mungu anavyoziona.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We need to know this.
Tunahitaji kujua hili.
We have to play our part.
Lazima tumalize sehemu yetu.
Even if you see the door are closed, even if you see the challenges, even if you go through the challenges, let me tell you, friends, see God on that challenges.
Hata kama unaona milango imefungwa, hata kama unaona changamoto, hata ukipitia kwenye changamoto inakuambia muone Mungu kwenye hizo changamoto.
Hallelujah.
Haleluya!
That is your opportunity to see God
Hiyo ni nafasi yako ya kumuona Mungu
so that you may overcome those challenges.
ili uweze kuzishinda hizo Haleluya.
Hallelujah. May God help us.
Na Mungu atusaidie.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, let's go to see another point.
Tuone pointi nyingine.
I said the first point was God to help Joshua facing the challenge to give him the promise.
Tumesema cha kwanza Mungu alimsaidia Yoshua kuona kuzishinda changamoto, kuona ahadi.
The second thing, it is Joshua's part to play his part.
Cha pili ni sehemu ya Joshua sasa kuna yeye kufanya sehemu yake.
How is he going to play his part?
Atafanyaje sehemu yake?
Only he was needed to be strong and courageous.
Alitakiwa kuwa imara na jasiri.
He repeated it 3 times.
Na alirudia hivyo mara tatu.
Be strong and courageous.
Uwe jasiri na uwe imara.
That means don't give up.
Na usikate tamaa.
Don't be discouraged with the challenges.
Usikatishwe tamaa na changamoto.
Don't give up at all.
Wala kamwe usikate tamaa.
Remain strong.
Ubaki imara.
Remain courageous.
Ubaki kutiwa nguvu.
I'm telling you, this is very important point.
Nataka nikwambie hii point ni muhimu sana.
As the believer, some of the believers, when they go through challenges,
Kama muumini, baadhi ya waumini wakipitia kwenye changamoto wanakata tamaa, wananyoosha mikono.
they give up. They surrender. Let me tell you, don't surrender to the challenges.
Nataka nikwambie, usinyooshe mikono kwa ajili ya changamoto.
Don't give up to the challenges.
Usikate tamaa kwa ajili ya changamoto.
Listen, friend of mine, you have mission to accomplish.
Nisikilizeni rafiki, una mpango, una kitu cha kukamilisha.
At the church, we have been given the mission.
Kama kanisa lazima tukamilishe.
You know, we are praying for revival.
Unajua tunaomba kwa ajili ya uamsho,
And some of the people are discouraging.
na baadhi ya watu wanakatishwa tamaa.
When you come across with the media, you see some of the people saying, the revival will not happen.
Unapokuja kwenye vyombo vya habari, watu wanasema kwamba eti uamsho hauwezi kutokea.
I'm telling you, friend of mine, the revival agenda
Nataka nikwambie rafiki, agenda ile ya revival
is not for Dr. Barnabas Mtokambali.
sio kwa ajili ya Dr. Barnabas Mtokambali.
Agenda, the revival agenda, it is from God himself.
Hiyo agenda ya uamsho kutoka kwa Mungu,
Because we have been given mission to accomplish.
kwa sababu tumepewa jukumu la kukamilisha.
Tanzania Assemblies of God, we have the mission to accomplish.
Tanzania Assemblies of God tunalo jukumu la kukamilisha.
So when we are praying for the revival, I'm telling you, friend of mine, that agenda is not from Mtokambali.
Kwa hivyo tunavyoomba kwa ajili ya uamsho, nataka nikwambie ni rafiki, hiyo agenda sio ya Dr. Mtokambali.
Mtokambali is just a vessel.
Huyo mtu ni huyo Dr. Mtokambali ni mtu tu,
Hallelujah, just a vessel.
yeye ni chombo tu Mungu anatumia kuleta hicho.
God used him to bring that agenda. So we have to take that agenda.
Kwa hivyo natakiwa tuichukue hiyo agenda, kuichukua hiyo agenda na kuimiliki
We have to take that agenda. We have to own that agenda. The revival will come, and it is already come.
na Mungu atakuja, na tayari ameshakuja.
Why? We have been given the mission to accomplish.
Kwa nini? Kwa sababu tumepewa jukumu la kukamilisha,
That's why we are praying for revival.
na ndio maana tunaita kwa ajili ya uamsho.
Don't be discouraged.
Wala usikatishwe tamaa.
Be strong.
Uwe imara, uwe imara, uwe imara, uwe imara.
Be strong. Be strong. Be strong. Because when the revival comes,
Wewe uamsho utakapokuja, hakuna.
that's why now we will be reaching in different places.
Ndio maana leo tunafikia maeneo mbalimbali,
The place where it is unreached.
maeneo ambayo yalikuwa yafikiki,
But when we don't have a revival,
lakini tunapopokea uamsho,
when we receive the revival, I'm telling you, things will happen.
nataka nikwambie mambo yanatokea.
We'll have the purpose of being here at the church.
Tunalo jukumu la kuwepo hapa kanisani.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. So don't give up.
Haleluya. Kwa hivyo usikate tamaa, wala usisikilize vyombo vya habari.
Don't listen to the media. We need revival.
Wewe amini kwamba uamsho unakuja.
Tell your friend, we need revival.
Mwambie rafiki yako tunamaanisha uamsho,
Because we have mission to accomplish.
kwa sababu tunalo la kutekeleza.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The third thing, I'm going to conclude.
Kitu cha tatu.
Hallelujah.
Haleluya.
The third point.
Pointi namba 3.
God absorb all the instruction given by God. Observe all the instruction given by God.
Angalia, uwe makini na maelekezo yote ambayo Mungu ameyatoa.
That's the verse 8.
Huo ni mstari wa 8.
Said, be strong and courageous.
Anasema uwe imara, uwe jasiri na imara.
Sorry, verse 8. Verse 8. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on the day and night, so that you may be carefully to do every written in it. Then you will be prosperous and successful.
Inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yake yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Not only God gave Joshua the word of encouragement,
Sio kwamba tu Mungu alimpa Yoshua maneno ya kumtia moyo,
he also gave him specific instruction.
alimpa pia maelekezo mahususi.
And the key was to listen God by meditating on his word.
Na namna ni kumsikiliza Mungu kwa makini sana katika maelekezo yake.
In other words, we can say his life has to be shaped by daily humble instruction with the word of God.
Kwa maneno mengine tunaweza kusema tunahitaji kupokea yale maelekezo ya kimungu katika hali ya unyenyekevu.
I repeat again.
Narudia tena,
In other words, we can say his life has to be shaped by daily humble interaction with the word of God.
kwa maneno mengine tunaweza kusema maisha yake ni lazima yawe na unyenyekevu mkubwa anapopokea yale maelekezo ya kimungu.
That's why God is telling him he has to be carefully.
Ndio maana Mungu anamwambia lazima awe makini, lazima awe mwangalifu
He has to be carefully to meditate the word of God.
kutafakari neno la Mungu.
As the church, we have been given an assignment to make sure that we fulfill that assignment.
Na kanisa tumepewa kazi ya kuhakikisha tunaifanya kazi hiyo,
We have to make sure our God is known
na tunatakiwa kujua kwamba Mungu wetu anajulikana katika ulimwengu.
in the worldwide. That is the assignment we have been given.
Hiyo ni kazi ambayo tumepewa.
So for us to accomplish that assignment, we must be carefully to follow the instruction.
Kwa hivyo ili tutekeleze kazi hiyo, ni lazima tuwe makini kufuata maelekezo,
We have to meditate the word of God.
na ni lazima tulitafakari neno la Bwana.
Then we will overcome the challenges as we are fulfilling the assignment that God has given to us.
Ndipo tutakapozishinda changamoto wakati tunatekeleza jukumu la kimungu ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The challenges are there.
Vikwazo na changamoto zipo pale,
As the church, we have been given the mission to accomplish.
lakini maadamu tuna kazi ya kufanya,
It is not an easy task.
sio kazi rahisi.
Sometimes we may face difficulty.
Wakati mwingine ukutana na magumu,
Sometimes we may come across with challenges.
wakati mwingine ukutana na changamoto,
But we have to follow the instruction.
lakini lazima tufuate maelekezo.
The same instruction God gave to Joshua
Maelekezo yale ambayo Mungu alimpa Yoshua,
is the same instruction we can take it today.
ndio maelekezo hayo hayo natakiwa tuyachukue leo.
We have to meditate the word of God.
Lazima tulitafakari neno la Mungu,
You know, at the time you meditate the word of God,
kwa sababu wakati unatafakari neno la Mungu
is where now you remind yourself God, what God is saying
ndipo unapojikumbusha kile ambacho Mungu amekisema
about what you are doing.
kwa habari ya unafanya nini.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We need the word of God every day.
Tunalihitaji neno la Mungu kila siku.
We need to remind ourselves.
Tunahitaji kujikumbusha.
We need to meditate the word of God every day
Tunahitaji kutafakari neno la Mungu kila siku,
so that we may be able to accomplish what God has given us to accomplish.
ili tuweze kukamilisha kile ambacho Mungu ametutaka tukamilishe.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm going to finish with the first point.
Na kwenda kumaliza na point namba 4.
The first point is this, is to follow God's principle.
Point namba 4 ni hapa. Ni kufuata kanuni za kimungu.
There is instruction and principle.
Ni kufuata maelekezo. Kuna kanuni na kuna maelekezo.
The principle is from God.
Kanuni zinatoka kwa Mungu.
The first principle
Kanuni namba 1. Kanuni namba 1
is the presence of God accompany those who advance toward his kingdom goal According to his will.
Ni kwamba uwepo wa Mungu unakuwepo na wale ambao wanamfuata Mungu.
Hallelujah. We can say this.
Hallelujah. Tunaweza tukasema hivi.
Uwepo wa Mungu ni kwa wale wanaosonga mbele kulingana na mapenzi ya Mungu.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
When we take a step
Kwa hivyo na tunapochukua hatua
of advance the kingdom of God,
katika kuelekea kwenye ufalme wa Mungu,
of fulfilling the mission that God has given to us,
tutekeleze kile ambacho Mungu ametupa,
God will accompany us with his presence.
Mungu anakuwa pamoja na sisi na uwepo wake.
This is where now we can read in the book of Matthew chapter 28.
Ndipo tunaposoma kitabu cha Mathayo 28,
Jesus stood up and said, "All authority I have been given."
Yesu akasimama akasema, nimepewa mamlaka yote.
So if you have been given all those authority
Kwa hivyo kama nimepewa mamlaka yote
in heaven and earth,
huko mbinguni na duniani, sasa nendeni
then go and make all disciples
mkawafanye wote kuwa wanafunzi mataifa yote.
of all nations. Verse 20 says, "I will be with you."
Mstari wa 20 unasema, nami nitakuwa pamoja na wewe.
This is our appointment.
Hii ndiyo tulichopewa.
This is our appointment at the church.
Hii ndio ambayo tumepewa kama kanisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
I will be with you.
Nitakuwa pamoja na wewe.
The same promise he gave to Joshua
Ahadi kama ile ile aliyompa Joshua
in the Old Testament.
katika Agano la Kale,
The same promise he gave us, we are in the New Testament.
ni ahadi hiyo hiyo tumepewa sisi wa Agano Jipya.
As I said, the promise of God, sorry, the presence of God, the presence of God accompany those who advance toward the kingdom of God.
Kama nilivyosema kwamba ahadi ya Mungu, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu unakuwepo na wale ambao wanaelekea kwenye ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Huenda pamoja na
Kwenda pamoja na wale
wanaosonga mbele kutimiza mapenzi ya Mungu.
wanaokwenda mbele kutimiza malengo ya kimungu.
God help us.
Mungu atusaidie.
You need the presence of God.
Tunahitaji uwepo wa kimungu.
Really, when we are praying for revival,
Tunaomba kwa ajili ya uamsho,
that means we need His presence.
kwamba tunahitaji uwepo wake
As we are fulfilling His mission,
wakati tunatekeleza majukumu yake,
then He has to accompany us.
ndipo anakuwa pamoja na sisi.
That's why He said, "I will be with you
Ndio maana akasema nitakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho wa dahari.
up to the end of the earth." But you have to go.
Lakini lazima uende, lazima uchukue hatua.
You have to take a step. Don't be discouraged.
Usikatishwe tamaa,
Be strong and courageous.
uwe imara na jasiri.
Take a step.
Chukua hatua.
Dare.
Je, thubutu.
Hallelujah.
Haleluya.
Dare.
Thubutu.
As you accomplish the will of God, His presence will go with you.
Yeye atakamilisha mapenzi ya Mungu. Uwepo wake utakuwa na wewe.
Don't be terrified with the Jericho wall, with the Jericho city.
Wala usitishwe na ukuta wa Yeriko, na ile mji wa Yeriko.
God told Joshua, "I will be with you."
Mungu akamwambia Joshua, nitakuwa pamoja na wewe.
The same promise is for us.
Ahadi ile ile kwetu.
It is for our church today.
Ni kwa ajili ya kanisa letu leo.
It is for our church today.
Ni kwa ajili ya kanisa letu leo.
Yes, the challenges are there.
Kwamba changamoto zipo.
Oh, don't worry about those challenges.
Lakini usiogope kwa habari hizo changamoto.
We have the promise of God.
Tunazo ahadi za kimungu.
We have the promise of God.
Tunazo ahadi za kimungu.
And we have to play our part.
Na lazima tufanye sehemu yetu.
Be strong and courageous.
Uwe imara na jasiri.
Be strong and courageous.
Uwe imara na jasiri.
To face the challenges.
Ili kukutana na changamoto.
You will overcome.
Utayashinda.
Nothing will overcome you.
Utashinda majaribu.
Because His presence
Kwa sababu uwepo wake
will be with us.
utakuwa pamoja na sisi.
His presence will be with us.
Uwepo wake utakuwa na sisi.
Don't be discouraged.
Usikatishwe tamaa.
And another point I said, just follow the instruction.
Kama point nyingine nilivyosema, Usifuata maelekezo.
For the wall of Jericho to fall down,
Ili ukuta uanguke,
Joshua had to follow the instruction
Joshua lazima afuate maelekezo ambayo Mungu alikuwa amempa.
that God has given to him. Simple.
Rahisi kabisa.
As we follow the instruction, we Overcome the challenges.
Akifuata maelekezo, Tutashinda changamoto.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. To overcome the challenge
Kushinda changamoto
while fulfilling God's mission.
wakati unakamilisha mipango ya kimungu.
As the church, we have a special mission.
Kama kanisa tunalo jukumu maalum.
I'm seeing God's people here who have a special mission to accomplish.
Ninaona watu wa Mungu hapa ambao wana jukumu muhimu la kukamilisha.
But some of them are being terrified with the challenges, with the difficulty.
Wengi wao wanatishwa na changamoto na magumu.
I'm here to tell you, don't be discouraged.
Niko hapa nikwambie, usikatishwe tamaa,
Don't be discouraged.
usikatishwe tamaa.
Oh, be strong.
Oh, uwe imara, uwe imara.
Be strong. Follow the instruction.
Fuata maelekezo, fuata kanuni,
Follow the principle of God. Take a step.
chukua hatua.
His principle is to take a step.
Kanuni yake ni kuchukua hatua.
Take a step.
Chukua hatua.
When you dare to take a step, then his presence will accompany you.
Ukithubutu kuchukua hatua, uwepo wake utakuwa na wewe.
When Joshua faced the Jordan,
Wakati Yoshua alipokutana na mto,
he followed the instruction and he took a step.
akafuata maelekezo na akachukua hatua.
That is the principle of God.
Hiyo ni kanuni ya kimungu.
At the time he took a step, his presence of God was there.
Pale utakapochukua hatua, uwepo wa Mungu unakuwepo pale,
Then God made Jordan River to stand still.
na Mungu akafanya mto wa Jordan ukatike,
Then they crossed the river of Jordan.
ndipo akavuka mto,
And when they faced the city of Jericho,
wakakutana na mji wa Yeriko, kitu kile kile, wakafuata maelekezo, wakafuata maelekezo,
the same thing. He followed the instruction. He followed the instruction. Listen, and the principle of God.
wakafuata kanuni za kimungu.
Hallelujah. And his presence was there.
Haleluya! Na uwepo wake ukawepo pale.
I'm here to tell you, we can overcome all the challenges when we are fulfilling God's mission.
Na hapa tuko tukueleze, tunaweza tukakushinda changamoto zote wakati kamilisha mipango ya kimungu.
Let me tell you, we need to play our part.
Ngoja nikwambie, tunahitaji kufanya sehemu yetu.
Be strong and courageous.
Uwe imara na jasiri, fuata maelekezo
Follow the instruction and then follow the principle of God.
na pia fuata kanuni, na Mungu awabariki.
May God bless you. Have a good day. You are welcome, Dad.
Uwe na siku njema. Baba, karibu.